Nampigia Mama Sepetu. Kwanza nataka nimpe hongera. Lakini pili aniambie mjukuu ndo huyo. Na tarehe 23 ndio jana. Mbona kimya? Imekuwaje jamani? Mama, mama, mama.
Niambie mwanangu.
Shikamoo kipenzi changu.
Sijakupenda.
Ah, mama.
Na mdomo mchafu kwa sababu najijua. Bado wasenge baridi wanasema mbona mtoto hatujamuona miguu nani uso. Wanataka umuone uso wafanye nini? Wanakuja maji hao. Muone uso alafu wafanye nini?
We. Mtoto.
Alafu mimi sitaki kumtoa mjukuu wangu ovyo ovyo.
Mtoto. Mama, mama mtoto umembeba ujue namsikia Oli. Jamani.
Nimembeba ndio. Sasa wasenge baridi wanaosema nani mbona hatukuona mtoto kafunikwa, wanataka nani mama zao wafunuliwe.
Tena mama, kuna watu wanasema eti mtoto hajafikisha 40, eti mama, kweli eti mama.
Sasa hata kama wakisema this is hakika, hakika unaenda 77 wao wanajua sana kuliko mimi. Wasenge baridi.
Usitukane mama, umembeba mtoto mzuri.
Wao wanajua na wanajua dini sana kuliko mimi.
Usitukane.
Wasenge kwa mama zao.
Mama usitukane.
Mafirauni hao.
Mama usitukane mama.
Natukana kwa mama zao, na wewe ukitaka na kutukana.
Mama hapana mama, umembeba Oli wetu.
Ndio natukana ndio. Nimevumilia vya kutosha, natukana, waambie wasenge kwa mamayo.
Pole mama, wanakukwaza eh?
Waambie natukana. Nimewavumilia vya kutosha.
Wasamehe. Lakini jamani, binadamu waacheni jamani, kuna wema.
Binadamu including you.
Hey, mama na mimi sina neno.
Binadamu including you. Mna mambo ya kishenzi shenzi, mna mambo ya kifirauni, mna mambo ya kutaka kujua nini. Ulizeni kwanza.
Sawa mama, namsikia Oli. Hey,
Sasa ukimsikia ifanyeje? Ndio wajue kwamba kuna mtoto, sio kuna blanketi na nani.
ana sauti nzuri.
Kuna doli, walifikiri kuna doli.
Na
Wasenge baridi hao mamayo wallahi.
mama usitukane mama, baraka imekuja.
Natukana, waambie natukana leo, nimeamua kutukana.
Baraka imekuja mama.
Na bado naweza kutukana more than that.
Pole mama, baraka ipo kwako, usiwe na wasiwasi, mshukuru Mungu.
Natukana, waambie natukana. Firauni yoyote namtukana.
Hey.
Nimefikia top to the maximum.
Pole mama.
Nimejaa hasira, nimejaa mafirauni kumamayo, nimejaa kuma mamayo zao.
Pole mama, nakuelewa. Nakuomba msamaha mama kwa niaba yao.
Na mai ukizidi nitakutukana, nikikuta mbwa yoyote barabarani.
Jamani. Mama naomba msamaha.
Nikimkuta mimi nina hasira, nina hasira mbaya sana. Ndio maana huwa sitaki kuongea.
Mama nawaombea msamaha mama, yani napiga magoti.
Unamwambia nani msamaha wewe na wewe?
Hao wananchi mama, napiga magoti mama, yani kama ungeniona.
Unampigia nani magoti? Mnafiki mkubwa na wewe.
Napiga magoti mama, usikasirike, we ni mama yetu, usikasirike.
Mama yetu gani wewe? Unajua mama anastahili aheshimiwe.
Hey.
Sasa hamna adabu, sasa hivi nitawatukana mpaka basi.
Mama nimepiga magoti mama, we ndo furaha ya Wema, furaha ya Oli, furaha ya Whozu.
Sijali magoti yako bwana. Mimi sijali magoti yako mimi bwana.
Eh?
Sasa kama furaha yoyote unataka iwe furaha yako.
Amna, hadi wewe pia ni furaha yangu mama, wasamee, usikasirike.
Sasa mimi ninachojali mtoto, mimi sijali furaha ya Whozu, sijali furaha ya Wema, najali furaha yangu mwenyewe.
Lakini mtoto nimemsikia anaendelea vizuri, kana afya nzuri.
Sasa umsikie usimsikie, si wewe mbea.
Mama,
Mtoto umemsikia, alafu waambie na nazidi kutukana.
mama,
Nyau yoyote aje aniulize nyoko nyoko, tamkomesha kwa mama zenu.
pole pole mama. Jamani, Mama Wema amechafukwa. Mama Wema amechafukwa, lakini hapo hapo siwezi kwenda mbali na ethics zetu. Tunawaomba radhi watazamaji wetu wa Mai TV kutokana na baadhi ya kauli ambazo Mama Sepetu amezitumia. Usisahau kuendelea kutufuatilia kwenye all digital platform Mai TV.